Yanga Sport Club, Simba Mkono wa babu. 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 Yanga Sport Club, Simba Mkono wa babu.
Hey. Mnaimbaje?
Yanga Sport Club, Simba Mkono wa babu.
Yaani hizo timu zenu nyinyi mnashabikia za kurithi. Yaani nyinyi mmerithi kwa wazazi wenu. Huo wimbo hauimbwi hivyo. Enzi zetu sisi kwa tuimbi hivyo huo wimbo. Mnajua unaimbwaje? Yaani huo wimbo unaimbwa ni Simba Sports Club, Yanga mpododo wa babu. Simba Sports Club, Yanga mpododo wa babu. Hebu rudieni hapo.
Simba Sport Club, Yanga Mpododo wa babu.
Aimbeni twende Simba Sports Club.
Simba Sport Club, Yanga.
Mlikuwa mnaenda huku nyie, si huku? Unaona wimbo ulivyokuwa mzuri mpaka mnachanganyikiwa. Twende Simba.
Sport Club, Yanga Mpododo wa babu. Simba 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 Sport Club, Yanga Mpododo wa babu.
Welcome to my city.
So it, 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 so it.
We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody.
So it, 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 so it.
We don't mind nobody business now.
So it, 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 so it.
Hichi hapa baba, hichi hapa. Jumba kwamba hii ni gani hapa?
Viki, ilikuwa lazima mimi nitoke niende nikapambane ili nitafute.
Kutafuta nini? Kitu gani ambacho umeenda kukitafuta Soweto nzima hapa hamna, mpaka uende kukitafuta huko. Mpaka sasa hivi unarudi unaona jinsi nilivyo. Ndio hivyo najitahidi tu hivyo hivyo mdogo mdogo.
Sasa Viki, mwanzo wewe mwenyewe ulisema kwa mimi sina pesa. Nikaamua nitoke niende nikatafute pesa.
Kwa sasa hivi una pesa?
Pesa ninazo sasa hivi.
Eh? Kwa sasa hivi pesa zipo?
Ndiyo na hela sasa hivi.
Una hela kweli?
Za kutosha yani.
Kwa hiyo ile kauli yangu uliichukulia serious? Mimi mwenyewe nilikuwa nakutania bwana, nilikuwa nakutania tu, nilikuwa nakwambia tu tunajua, lakini wala hata nilikuwa simaanishi. Lakini sasa hivi pesa unazo?
Pesa ninazo Viki.
Sawa basi. Miyeyusho ananitaka mimi kila siku. Sasa napita sijui kichochoroni wapi, akaanza kunitia mawatu, sijui manini, mara aanze kunifanyia fujo. Nimefanyiwa balaa mimi mtaani hapa Sedede wewe. Ndio hivyo tu, lakini mwenyewe najitahidi, maisha yanaenda. Miyeyusho si ndo akanipigia simu. Oh, sijui njoo niangalie mimi naumwa. Nikaenda mpaka nyumbani kwake alichonifanya.
Anafanya nini?
Yaani we acha tu. Ndio hivyo tu amenifanya. Sasa nitafanya nini?
Anafanya nini Miyayusho? Viki, Miyayusho amekufanya nini yani? Amefanya ndio, amefanya nini?
Leo unamaanisha nini kusema hivyo?
Unajua nataka nikulete kidogo nikwambie kitu fulani hivi ambacho unajua katika dunia hii unatakiwa wewe uwe na wajanja. Na wajanja wa Soweto ndio akina sisi. Mimi ndo Selele. Soweto mimi ndo mjanja. Si unanielewa? Kwa mimi ndo yule sungura. Fisi ndo kama wale wewe umri wako usio kuna nani watu kama fisi wa kusumbue sumbue mtu kama wewe. Eh? Unajua fisi naimzungumzia hapa ni nani? Sasa usijali. Utakapotaka jibu la kumjua fisi ni nani, utakuja basi nyumbani jioni pale. Sawa? Lakini usije na mtoto. Njoo peke yako. Uje peke yako. Na ukifika pale, yani usipate shida sana. Ita tu jibu. Mimi niko ndani nitasikia, nitajua tu, nitajua kama ni wewe, afu nitakupa jibu lako. Nitakupa jibu yani umjue fisi wa Soweto ni nani. Kama sungura ushamjua ndo mimi. Fisi utamjua ni nani. Sawa? Ni hilo tu nilikuwa nimekuitia, ila najua mimi ni mdogo mwenzako. Tukiwa wawili mimi ni mdogo mwenzako, kwa zile shikamoo nini yani. Tukiwa wengi sawa ni kaka. Unajua tena si ndo wako mtaa wa mtaa. Selele, King of Soweto. Kama nilivyokuambia. Jibu. Jibu.
Babako tushakwara mazaga yenyewe ni doria kwa street jopate.
Ndio basi tu imeshatokea, mimi nimemwachia Mungu. Imeshaisha.
Kwa hiyo Miyayusho amefanya yani.
Hamna bwana, hata hivyo kwanza hata hawezi hata kufanya. Yaani hawezi kunifanyia hivyo. Hata kwa mbinde anawezaje? Hata mimi mwenyewe hata yani hata kumtunuku siwezi kumtunuku hata iweje.
Viki, ondoa shaka. Kama ni Miyayusho nitamfundisha adabu.
Sasa unataka kumfanya nini?
Viki, mimi ni askari Viki.
Eh?
Mimi ni polisi.
Sedede, sasa wewe polisi huku Soweto umekuja kufanya nini?
Nimekuja huku kwa ajili yako wewe.
Mtaa wetu wa huu wa Soweto unaujua jinsi ulivyo, Sedede umekuja huku. Lakini Sedede, yule ni rafiki yako, lakini ukizingatia wewe muache tu, alishaishaga, ashapita, mimi nishasahau.
Viki, sio tu Miyayusho yani.
Kuhusu mtu yoyote hapa Soweto ambaye yaani kama atafanya ujinga wote yani kwako wewe, wewe niambie tu mimi.
Mtu yoyote?
Mtu yoyote lazima nile naye sahani moja.
Kweli?
Kweli.
Sawa, mimi nitajifikiria kuna kitu nataka unifanyie. Nitajifikiria afu nitakwambia.
Sawa, kosa inabidi sasa hapa tuondoke. Yaani huwezi ukaishi kwenye maeneo kama haya karipo.
Sasa hapo swala la kuondoka hapo itakuwa gumu kwa sababu mimi hapa sio kwangu, nakaa na dada yangu. Yaani dada yangu tunaheshimiana, tunakaa vizuri kama ndugu. Sema niondoke hapa, alafu akirudi asinikute itakuwa sasa sio heshima. Yaani labda usubiri niongee naye kama kesho kutwa hivi labda uje ndo tuondoke wote.
Yaani ni kwamba, yaani sio kwamba nina maana mbaya. Yaani twende kwanza nyumbani ukapaone. Alafu ukija hivi dada yako kwa amesharudi utaongea naye.
Sawa, sijakataa, lakini dadangu ametoka. Ametoka sasa nawezaje kufunga mimi hapa mlango? Niondoke. Mtaa wa Soweto unaujua jinsi ulivyo. Naondoka naacha hapa mlango, akirudi hapa au wa vijana wa Soweto wakija hapa wakavunja huu mlango wakaiba. Wewe nisikilize, mimi nimeshakwambia. Dadangu akirudi naongea naye namuaga, unakuja kunifuata, tunaondoka tunaenda kukaa wote. Nimekuahidi.
Ah, sawa. Kama ni hivyo tu. Sawa, umesema ni kesho kutwa.
Eh, kesho kutwa unakuja unanifuata.
Sawa.
Nifurahi kuona.
Nikisi basi.
Kwa kuondoka miaka yote hiyo ndio tena ndo tanakukisa la siku.
Kwa hata busu tu kidogo utaki kunipiga.
Hapo. Ndo adhabu hiyo ya kuniacha miaka yote.
Ah, mimi naenda basi.
Ah, sawa kabisa. Sawa basi kuja kunifuata.
Siwaze bibi.
Ah. Hey. Sasa kazi wanayo. Wajipange. Yaani wale wote wanajua walikuwa na uhasama na Viki. Watanisoma. Soweto nzima hii. Ili nao vipi? Au nianze na hili? Nianze nilishughulikie na sasa hivi ninaye zoba kumpelekesha kwa Soweto. Hey, watanikoma. Hey, kaeni vizuri nawaambia. Viki sasa hivi anakuja na moto.
Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, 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 Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto.
Yanga Sport Club, Simba mkono wa babu. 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 Yanga Sport Club, Simba mkono wa babu.
Hey. Mnaimbaje?
Yanga Sport Club, Simba mkono wa babu.
Yaani hizo timu zenu nyinyi mnashabikia za kurithi. Yaani nyinyi mmerithi kwa wazazi wenu. Huo wimbo hauimbwi hivyo. Enzetu sisi kwa tuimbi hivyo huo wimbo. Mnajua unaimbwaje? Yaani huo wimbo unaimbwa ni Simba Sports Club, Yanga mpododo wa babu. Simba Sports Club, Yanga mpododo wa babu. Hebu rudieni hapo.
Simba Sport Club, Yanga mkono wa babu.
Haya, imbeni twende Simba Sports Club.
Simba Sport Club, Yanga.
Mlikuwa mnaenda huku nyie, si huku? Unaona wimbo ulivyokuwa mzuri mpaka mnachanganyikiwa. Twende Simba.
Yanga Sport Club, Yanga mkono wa babu. Simba Sport Club, Yanga mkono wa babu. Simba Sport Club, Yanga mkono wa babu. Simba Sport Club, Yanga mkono wa babu.
Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, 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 Sowe, Soweto, Sowe, we, we, Soweto.
Simba Sport Club, Yanga mkono wa babu.
Kafela, cafe, kafela, cafe, kafela, cafe, kafela, cafe. Ona huyo mwizi naye, yule amechiti naye, huyu amebaka naye, makosa ya jinai.
Leo fulu kusizi, kuchoma, kuchanja.
Ona.
Ni gani huko ate? Yetwe. So hamna hata yeye mwenye miabe hapo wenyewe tusukume kizuri. Hiyo bukubecha la wewe kalagata mandazi mwazate bukube natosha nini hata hela yangu na ingia hapo fasi. Unazingude bana. Sasa hapa jengo to nikamuki kwanza niwe stimu niwe starter yani kwanza ni muke yani. Nikabaya nikabaksi kamebasi kwa
Haleluya, mtumishi. Bwana Yesu Kristo.
Umetokea wapi sasa na wewe jomba? Acha kuja nikatizia katika hiyo road jomba.
Sikiliza kijana.
Bunga bofonga.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Bwana je jomba, acha kunichanganyia mahabari sasa hapo baba yako ati hapo usiniguse kabisa nitakupiga tambavu jomba ate.
Oh, haleluya. Risakarabasi. Bwana anasema
Mimi sina jaksi, hiyo masadaka sina jaksi, sina kibunda kwa kama ni gini jomba. Niteme kwanza yenyewe hata ni baba yako.
nimekuja kuiokoa Soweto.
Toka bana hapa jomba ate, ule ni gani ate, oe Soweto Soweto. Huku ndo Soweto nakalisha mambanga nda tunakula hiyo majani.
Kijana, Soweto, Soweto, Soweto. Ndo wakati wa kuigeukia Soweto, isije ikawa kama kizazi cha Nuhu. Oh, risakarabasika. Asante Yesu, maana umeokoa vijana. Hawa vijana wanatakiwa kuokolewa. Oh, risakarabasika. Mungu mwenye nguvu. Kijana, wakati wako ni sasa. Huu ni wakati wako kijana. Bwana aseme na wewe. Tumishi habari. Neno la Mungu linataka kukujia hapo ulipo.
Oya. Sasa leo sikizeni wape mchapo.
Tuambie.
Sikizeni wape madini. Oya.
Tuambie.
Jana sikajichanganya mtoto kwa mambonde hapo kati.
Leo mtoto akishua yule.
Mtoto akishua yule yule.
Alichanganyaje sasa tuambie.
Mgumu wapi? Mgumu kwenu. Mtoto kajichanganya kaingia kwenye harakati zangu. Oya.
Wakati gani yani?
Chikicha chikicha mtoto kaja hapa.
Ah, uongo uongo mwanangu, uongo mzee.
Oya, mnabisha nyie.
Uongo yani mimi nakataa, nakukataa niambie.
Oya sikia. Picha inaanza mtoto kakubali kaingia geto.
Eh.
Alipoingia geto pale.
Bwana kuingia.
Sema ehe.
Eh.
Chumba kaingia geto. Kwanza mimi nikawa si ndo mtaalamu wale maswala.
Sawa.
Nikazima taa. Anawaka peke yake mtoto. Huyo mtoto kama piano na mimacho humu tu. Oya, hapo mimi nipo gizani.
Ah.
Oya, shangwe kama zote ile ile.
Sema nini?
Oya, wewe mtoto ana balaa. Wewe mtoto sio poa.
Acha.
Mimi sikiza mimi tunapa mchongo. Mimi nikajua Soweto. Soweto ndio nyewe mlaba labda ndio mtakuwa wajanja wajanja mnamkamatia mtoto. Kumbe bado na nyewe makolo.
Ah, mimi nakataa mwanangu. Yaani demu kama yule mwanangu kashashindikana yule.
Oya, mchongo hajashindikana, nyie ndio mnafeli.
Basi umeua mwanangu, umeua kinoma au vipi?
Mimi nimetisha. Mimi nimetisha.
Sana yani. So.
Yuko. Oya wanangu wewe. Oya, yuko wapi huyo?
Hallelujah, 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 hallelujah. Hey, hello. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Soweto yenyewe ndo hii.
The second round, I take my pound, chill down, sit down, listen my sound. This is the Pax life, notorious B.I.G. I'm real nigga before Runya na OMG. I take your life, mkononi na SMG, AK-47, lapo wote ni heaven. Adamu wa rap, music tuko Eden. I'm a prophet, I'm gonna make things happen. RP Ngwea, RP Ranga, rest in peace wote wanokesha kwa waganga. I don't forget Kanta boy way back, Sumba wa.
Vipi?
Hivi
Bwana, achie kwanza bwana.
unavimba si ndio eh? Sasa nisikilize. Huyu fala mwenzako yuko wapi huyu? Najua fika. Kunzima ameondoka na manzi yangu Chiku. Sasa wewe utaniambia Kunzima yuko wapi?
Oya bro, tuheshimiane.
Unanikolomea eh?
Umekuwa siku hizi. Sikia. Kuna dogo huyo siku moja aliwahi kusafiri. Na huko alipokuwa anakaa, mtu mpaka uje usafiri lazima ufaulu. Alikuwa na kaka yake. Kaka yake alikuwa anasoma tu, lakini shuleni hana akili. Alipofika kwenye darasa la mtihani, kafanya mtihani akafeli. Mdogo mtu akawa amejifunza kutoka kwa kaka yake.
Oh, mimi napita bwana.
Wewe sikiliza, sijamaliza kukuhadisia story. Umenisahau, si ndio? Mimi ndo king of this Soweto. Tunaendelea. Basi siku ya safari dogo anasafiri, amefaulu. Serikali imemlipia tiketi na usafiri uliokuwa wa uhakika ulikuwa ni usafiri wa treni. Dogo amejiandaa, wamefika siku ya safari, blaza kashika mabegi, dogo ana tiketi yake mfukoni. Treni imefika. Wanatakiwa waondoke. Blaza eka eka amsha amsha ya safari. Blaza kabeba mabegi kakimbilia kwenye treni. Blaza kaondoka. Kamwacha anayesafiri mwenye tiketi. Hivi unapofikiria nani mwenye akili hapo?
Mtumishi, Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Mtumishi wa Mungu. Amina.
Bwana nakupenda sana.
Ndio.
Bwana nakuhitaji. Naona ulikuwa katika matengenezo kidogo.
Unajua mavumbi mavumbi yanakuwa unajua anapika pika huku koma.
Ya.
Masizi moshi.
Hakuna shida. Bwana anakuhitaji. Najua shughuli ni nyingi, lakini Bwana anakuhitaji mtumishi. Vipi mtumishi, ulipata nafasi ya kununua Biblia kwa ajili ya kusoma maneno ya Mungu?
Kwenye swala la Biblia hapo mtumishi, changamoto nalo pia kutokana tena tunajua biashara ngumu tena kuja kupata na pesa kidogo za Biblia.
Usijali, Bwana yu pamoja nawe, anajua haja ya moyo wako. Unajua neno la Mungu ni taa ya miguu yako.
Blaza alienda akati sio safari yake na tiketi kamwachia dogo, au dogo aliyetulia akimcheka blaza yake aliyekimbia na mabegi kuondoka na treni?
Sikia nakwambia. Hata mimi mwenyewe naweza kusimulia story vile vile kama ulivyosimulia. Umeniona mimi? Kuna mission nilipewa na bosi. Ila kuna kijipolisi kilikuwa kinanyemelea ile mishe yangu. Anataka kutia mdudu. Nikaona sio kweli. Upolisi atanifelisha mission yangu nzima. Nikaamua yule polisi ni mkili. Nilivyomkili yule polisi, polisi wenzake na raia wakaanza kunitafuta. Wamenitafuta hapa na pale, wakanikamata, wakanipeleka kituo cha polisi. Kituo cha polisi kule wakanichukua, wakanipeleka mahakamani. Nimefika mahakamani, kesi yangu ilikuwa haina dhamana. Toka mahakamani kapelekwa jela. Kabla ya kuingia jela, unatakiwa usachiwe kila kitu. Hautakiwi kuingia na kitu chochote ndani ya jela. Wakanisachi mpaka nguo wakanivua, sikuonekana na kitu chochote. Walipomaliza kunisachi nikaingia jela. Nilipoingia mule ndani, nikachomoa sigara yangu.
Nikavuta. Hivi unadhani ile sigara nilificha wapi?
Swali lako alitofautiani akili na yule brother alibeba mabegi akati tiketi ya mdogo wake. Akaondoka akamwacha mwenye tiketi.
Alafu subiri nikwambie kitu. Taarabu hata mimi mwenyewe naweza kuimba. Ila nimeamua kuachia nyie wanawake wenye matiti makubwa.
Wewe.
Amina.
Na je, ulipata nafasi ya kufika ibadani?
Hapana mtumishi, si unajua Soweto hapa hatuna makanisa.
Amina sana.
Ndio.
Nunua Biblia kwa ajili ya kuweza kupata wasaa wa kusali, maana Biblia imesema ya kwamba neno la Mungu ni taa ya uzima. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, nalo neno lilikuwapo tangu mwanzo.
Ndio.
Ina maana kulikuwa na neno tangu zamani.
Shukrani. Sawa sawa.
Ina maana kila ambacho tunakifanya kinaanzia na neno.
Ndio ndio.
Lakini pia tofauti na kusoma na kusali mwenyewe, ili vitu vingine uweze kuviondoa kwenye maisha yako, ni lazima upate wasaa wa kuzungumza na Mungu.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Wakati ni sasa. Lakini je, umepata nafasi hata siku moja ya kuwaza namna gani ya kufunga?
Haina shida mchungaji, mimi nitafunga. Yaani kuanzia kesho, hiyo kesho usije hata usije, yani usije kabisa, mimi nafunga kuanzia kesho.
Usikubali kufunga wiki, siku 7, siku 6, siku 5. Hapana. Unaweza ukafunga siku moja, unaweza ukafunga siku 2, unaweza ukafunga siku 3.
Shukrani, shukrani.
Lakini kwa sababu ndio hakuna tatizo. Hakuna tatizo.
Karibu.
Ni sawa.
Sema lazima nifunge, lazima nifunge. Shukrani.
Funga hata siku 2 au siku 1.
Haina shida.
Unajua ni mtoto kwenye imani, unakuwa, wewe ni muongofu mpya. Unaanza kukua kwenye imani. Kwenye Mathayo imeandikwa, lakini kwa namna hii haitowezekana, ila kwa kufunga na kusali inawezekana.
Sawa sawa, amina.
Majibu yako kwenye kufunga na kusali, majibu yako kwenye kuomba Mungu katika roho na kweli. Omba Mungu na hakikisha ya kwamba kila unapokaa unasema neno.
Amina mchungaji, amina. Haina shida mchungaji, haina shida.
Lazima uwe na neno kwenye moyo wako.
Haina shida mchungaji.
Lazima Roho Mtakatifu atembee na wewe.
Shukrani mchungaji, haina shida.
Nafurahi sana kuona.
Shukrani, shukrani.
Nafurahi sana kuona.
Haina shida. Mimi nitafunga mchungaji, mimi nitafunga.
Kabla ya kuondoka, naomba niseme neno. Baba, ninasema asante kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye siku ya leo anakwenda kubarikiwa tena, hata siku ya kesho anapoenda kufunga akapate baraka, akapate uzima na ukamtie nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini ya kwamba utafunga na utakuwa mshindi, na hakuna roho yoyote itakayokuzuia, na kile kitakachokuzuia ninakikanyaga kwa jina la Yesu, ninakikanyaga kwa jina la Yesu, na hakuna chochote kitakachokutia uzito. Risakarabasika. Ninasema wewe ni Mungu mwenye nguvu, hata mtumishi wako anapoenda kufunga ya kwamba atafanikiwa, hakuna kitakachomzuia. Ninakikanyaga kwa jina la Yesu, ninakikanyaga kila roho ambayo inataka kumsumbua, roho za uzinzi, roho za ulevi, roho za uoga, ninaziharibu kwa jina la Yesu, ninaziharibu kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Mtakatifu, ninaziharibu kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina, amina, amina.
Asante Yesu, asante Yesu.
Shukrani. Shukrani.
Roho wa Mungu anakuhitaji, utaishi katika Bwana.
Asante sana. Shukrani. Shukrani.
Amina sana.
Amina.
Amina.
Soweto, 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 we, Soweto, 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 we, Soweto.
We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody. So what? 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 Anadanga danga danga ila pate uhai. Anakaba kaba kaba